When I was chairman of legal affairs wa Council of Governors, tulizungumzia jambo hili na waziri ambaye alitoka Nakhumicha Wafula. We were very worried about the transition. Na tulisema that hiyo sheria ilitengenezwa vibaya because haikuwa na transition. Na tukasema kuna kipengele pale ndani kinasema kwamba yule mtu ambaye hajajisajili asipatiwe huduma. And we were very concerned about that particular section. Na unaona sasa wananchi wengi ambao hawajajisajili hawapati huduma, na wale ambao walikuwa wanapata huduma kama zile za renal sasa wanaanza kulipa. Hospitali yetu ya Makueni County Referral imejaa chungu zima na mashine ni nne peke yake. So people are coming in shifts all the way to Sunday. Our doctors are working throughout kwa sababu ya this problem ya SHIF. Kwa hivyo we have a national crisis, ladies and gentlemen. Na again nasisitiza bunge zetu zinafaa zizungumzie jambo hili. Wananchi hizo pesa wanaitishwa for renal ya 8500 one session, na wale wanafanya kama ni dialysis twice a week, hizo pesa hawataweza kuzipata. So mimi nahofia kwamba wananchi wengi watakosa matibabu and we might start losing people. Kwa hivyo again we have a matter of urgent national importance. The private hospitals zimekataa kutibu watu. The mission hospitals have refused. Walienda last week kumwona Kimutai PS kwa sababu all the mission hospitals have not been paid, takriban of 7 billion shillings. So they are not treating people. Wanatuma kila mtu to the public facilities and we can't cope with all this. Kwa hivyo we have a national crisis, I must announce. A national emergency has occurred because of a bad transition. And this issue needs to be discussed by Parliament, the national, and Waziri must tackle this issue. It's not enough to say, to tell doctors and to tell hospitals, do not, usifukuze watu.
Don't chase patients.
It's not enough to do that.
Yeah, we need support.
We need support.